Kitu ya kwanza nashukuru Mungu kwa kunifikisha hapa tena. Nimetangatanga kwa kaunti zote kutoka Homa Bay, nikaona Ochilo anashoka kasi, nikaingia gine. Nimeingia Migori County nikaona Ochilo anafanya kazi kweli kweli. Hongera Ochilo. Nikaingia nikapata mama number 1, Mama Tosia Gladys Wanga ameswaga wakora, anafanya kazi. Nikaingia Kisumu County kwa Nyong'o. Asante sana Anyang' Nyong'o. Sisi tunajua wale watu wenye wanasema wataki Ruto Nyanza, wachukue baba zao wapeleke Nyanza. Chenye tunasema saa hii, sisi hatutaki chakula, hatutaki mchele na tunataka maendeleo. Namaanisha hivi, saa hii Wakalenjin wanadunga matako ya Wajaluo na mkuki, sababu Wajaluo wamekataa kuenda maandamano. Enda maandamano pumbulu kwa matako. Hatuendi. Hata muue Wajaluo boma kwa boma, mukule kukumbichi, hatuendi maandamano. Saa hii Wakalenjin wameanza tabia ingine mbaya sana. Wakikuyu wanafungia Wajaluo garage, ndio tukasirike tuendi maandamano. Hatuendi. Wengine Wakamba wanaturoga, wanatufanyia ng'ong'ong'ingo hapa, hatuendi. Saa hii wakule kura yao. Hata sisi mulisema tumeanguka, wacha tuanguke na tumezoea. Ya pili nasema hivi, ni wakati wa Wakenya kufanya kazi. William Ruto, asante sana, na tunasherehekea ushindi ya William Ruto. Namaanisha hivi, William Ruto si alisema ameshinda kula, leta maendeleo Nyanza. Ukienda Central, peleka ugali na nyama imeoza wakule waare. Ukienda Western, weka mchele na maragwe iko na kutu, wakule waare. Ndio maana wajinga wengine wanasema oh, Mudavadi atakufa kwa choo. Ati next kingpin, next president. Next president ya ujinga. Mahali tumefika saa hii, Raila Amolo Odinga ndio kusema, baba, mimi nakwambia hivi, nitakuwa na msimamo kama yako. Baba, kitu ikitokelezea, kula kulingana na miaka yako, kula. Wenye wanasema ngeku ngeku waende wakule matako ya mama zao. Baba, kula, nyamaza. Tumeenda tume win election, tumeibiwa. Angalia saa hii wanani wameweka mitego. Tukianzia huyu msanii alikuwa anaitwa Ndogo Jara, alikufa Londiani, ajali alilabu hapa Londiani, Wakalenjin waliroga. Tukikuja kwa Baba Mona alikufa Londiani, Wakalenjin waliroga. Saa hii juzi wamekula Kolokwala. Kwani ni sisi Wajaluo tunakufa kufa? Hatuna kufa, na mimi naongea kama siogopi. Waliua Robert huko, alizikwa Rusinga, alizikwa Gine Gotalila. Walijaribu kuhamisha Robert huko na ndege, wakipeleka yeye hata Uganda. Huko alikataa, akaanguka Gotalila Pangala, si amezikwa. Mimi ni true son of this land. Nasema hivi, asante sana Ruto, unafanya kazi mzuri. Polisi wa Kalenjin, chukua peleka Haiti. Walitupiga, walituua, walirep mpaka bibi zetu. Peleka wao Haiti, wakafanywe ile kitu kanyonga kanyonga. Na wao wenye watabaki, Bwana Ruto, fanya ile kitu kanyoa kanyoa kanyoa, watoke na 10 bob kwa salary. Ya mwisho nikimalizia, Wakenya, mahali tumefika ni mahali inaitwa Odinyo Odinyo. Maisha ni tight na kila mtu kaza mshipi, shika kiuno, kaza. Kama uko na bibi, punguza uzazi, usizae kama kuku para para para, unawacha watoto wameparara ovyo ovyo. Tafuta kazi, hata kama ni ya kuuza njugu. Uwapana lamba matako ya wanasiasa, ukisifu matako ya mwenye siasa. Mimi mtu ninaheshimu Kenya hii ni Baba Raila Amolo Odinga. Sababu gani? Raila Amolo Odinga amepigania watu, ndio maana unaona Waluya na koti fupi fupi wanapata mdomo ya kuongea. Baba Raila Amolo Odinga ameleta demokrasia. Mwenye anapinga haenda pingana na mama yake. Hiyo ni obvious. Ya mwisho nikimalizia, we bwana, toa hiyo macho ine bwana.
Nikimalizia nasema hivi, tukianza kusema mambo ya Raila Amolo Odinga ni kama tunahubiri injili ya Yesu Kristo, yeye inatupeleka mbinguni, na injili ya Yesu hakuna mwenye atuzuia. Sasa hii baba mali huko, najua uliongea na Ruto apeleke maendeleo. Akitoka Kisumu, kitu ilifanyika Kisumu jana, watu wa UDA wakinojienda walilipa vijana, vijana walidungwa na visu Kondele sababu ya hii pesa ya UDA. Ruto, hatutaki pesa, leta maendeleo. Asante sana.